Anasema Al-Hafidh Al-Iraqi rahimahullahu ta'ala wa ghafara lah, la yasihu, haijawahi kuthibiti wala haijasihi hadithi yoyote yenye kuelezea utukufu wa mwezi wa Rajab, kufunga kwake, kusimama kwake usiku au kuegemeza tukio lolote katika mwezi huu. Baadhi yao wanadai kuwa tukio la Isra na Miraj lilitokea katika mwezi wa Rajab. Kadhib, urongo, sio kweli. Wala hakuna tukio lolote lililotokea katika mwezi wa Rajab, wala hakuna funga yoyote iliyothibiti katika mwezi wa Rajab. Na kama mtu anao dalili, tukishuka juu ya member atupe kitabu au tupe hadithi iliyothibiti katika jambo hilo. Wanachuoni wote bilittifaqi, kwa makubaliano, ni kuwa hadithi zote zilizokuja kuhusiana na Rajab imma ni hadithi dhaifu au ni hadithi za uongo alizozuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Muislamu usifunge mwezi wa Rajab, subiri mwezi wa Shaaban ufunge. Allahumma isipokuwa kama ataka kufunga Rajab, funga Jumatatu na Alhamis, wala usitakidi kwa mwezi huu umethibiti ufunge Jumatatu na Alhamis, la, bali ni ibada mutlaqan, zimeachiwa muda wowote za kufunga au za kufanya, lakini ukifanya katika mwezi wa Rajab zinakuwa na fadhila na ubora. Lakini kuhusisha Rajab kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 29 au 30 wafunga, basi wewe unakaa na njaa. Jambo hilo halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala wema waliotangulia.